Available in 250 ml, 500 ml and 1 liter. KTN News. Get the whole story.
Ujambo mtazamaji popote ulipo, nikitumai kwamba jioni yako inakuendea vyema kabisa. Leo ikiwa ni tarehe 15, siku ikiwa ni ya Jumatano, mwezi wa Disemba mwaka 2021. Popote ulipo, natumai umeshinda vyema kabisa. Karibu kwenye kikao hiki ambapo huwa tunakuwa na hoja za wahariri kila siku ya Jumatano, na hii leo bila shaka kipindi ndiyo kinaanza. Mtazamaji, kumekuwa na matukio mbalimbali wiki hii katika kipindi cha wiki moja iliyopita, hasa kuanzia siku ya Ijumaa iliyopita hadi jana. Jana mtazamaji, kulizinduliwa kile chama kipya cha kisiasa kwa jina la Democratic Action Party, chama ambacho kilikuwa kinazinduliwa na viongozi ambao wako serikalini, hapa nikizungumzia mawaziri, na vile vile kulikuwa na viongozi wengine ambao wamehamia kutoka chama cha Ford Kenya na kuingia kwenye hichi chama kinachojulikana kama DAP-K, yani DAP Kenya ni Democratic Action Party of Kenya, na ni hali ambayo imezua mshawasha hususan katika ukanda wa magharibi mwa Kenya. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutakayokuwa tukiangazia, na vile vile baadaye tutaingia zaidi kwenye ile Azimio la Umoja. Mkutano ulikuwa mkubwa, niliyashuhudia mengi mtazamaji, tukiwa na wahariri wenzetu ambao walikuwa wanafuatilia kile ambacho kinachojiri siku ile ya Ijumaa katika uwanja ule wa michezo wa kimataifa wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Lakini awali wacha tuanzie hapa katika ukumbi wa Bomas ambapo kulikuwa na mkutano huo, na tuweze kusikia kauli kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao walifika katika mkutano huo. Hebu tusikie kauli zao kabla ya kuja kuanza hoja zetu.
Hands is baby devolution safe? Your words, not mine.
Tuunde serikali mpya tukiwa tunaongozwa na Raila Amolo Odinga. Kenya iwe moja, si ndio? Kwa nini tuwe na Kenya iko divided?
Sisi sote tunangoja kusikia pronouncement ya baba ya siku ya leo, ndio tuanze ile kazi tumesema tutamfanyia. Na sisi katika serikali tumekuja kwa wingi, tuko na mawaziri, tuko na principal secretaries na wengine wengi, kwa sababu wale wamebenefit kutokana kwa handshake, ni sisi ndio tumepata nafasi ya kufanyia Wakenya kazi. Ile vurugu ilikuwako na fitina ikaisha, tukaweza kufanya kazi. Kwa hivyo tunashukuru baba kwa kushikana na President Uhuru Kenyatta, wakatuliza Kenya, Kenya ikawa moja. Sasa tunaelekea mbele, na sisi tunaungana na Raila kuweka hiyo kushikana pamoja iwe permanent, atuletee mabadiliko, Kenya iwe moja, tuende mbele, kusikuwe kuna Kenya ya opposition na Kenya ya serikali, iwe Kenya moja. Na yeye amekuwa akipigania hiyo miaka yake yote, na wakati wake sasa umefika. Wakati umefika, tunaona mbele kule, tunaona Raila Odinga next year akiwa State House.
Naam, ndio hali ilivyokuwa hiyo katika ule uwanja wa Kasarani. Lakini tukirudia taarifa ya hapo awali kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wako serikalini mtazamaji, lakini wamejitokeza kuhudhuria sherehe hizi za kuzinduliwa ama uzinduzi wa chama kipya hiki cha Democratic Action Party of Kenya, yani DAP-K. Karibu sana mtazamaji wangu, na moja kwa moja tutakwenda kwa wahariri ambao tunakuwa nao hapa kama kawaida. Tunaye Wellington Nyongesa, tunaye vile vile Kennedy Wandera na Charles Otieno. Karibuni sana katika kipindi chetu. Nitaanza na Nyongesa hasa kuhusiana na yaliyojiri jana katika ukumbi wa Bomas. Bila shaka ni ujumbe mkubwa umetolewa ule kuelekea upande wa magharibi mwa Kenya kulingana na uongozi ambao ulikuwa pale, na vile vile ingawa wengi walisema kwamba hiki si chama cha kutoka upande huu, lakini ni wazi hii kutaja kwamba mwelekeo wao na kwenda kule, na pia ukiangalia kwamba kina Wafula Munyinyi na kina Isaili ambao wametoka tu nadhani ni wiki ama wiki mbili zilizopita wamejiondoa katika chama cha Ford Kenya. Bila shaka huu ni ujumbe Na tungependa kujua hatima ya chama cha Ford Kenya kusonga mbele hivi sasa. Karibu sana.
Bila shaka ndugu Manzu, uzinduzi huo haukuwa kwamba ni chama kinazinduliwa. Tuseme ukweli kwamba ni mojawapo ya mbinu ambazo zimetokea juu kabisa katika ngazi za juu za kisiasa za nchi. Mambo mawili yanaibuka hapa ni kwamba kwa sasa nafikiri kuna mtu ambaye anawasilisha ujumbe kwamba ndiye mwanasiasa ambaye amekomaa zaidi kwa sababu ya kupiga siasa kwa karibu tuseme miaka zaidi ya 40 sasa nchini Kenya, na ni Raila Odinga. Kumbuka amezindua azma yake, na tangu tuanze kumfuatilia tangu uchaguzi wa mwaka 2017 hakuna wakati ambapo amesema kwamba atagombea urais, lakini ukiona ishara zinaonyesha tu kwamba anagombea urais, na anachofanya sasa ni kutafuta uungwaji mkono. Sasa ukiona vyama vidogo vidogo, kwa mfano kama DAP ambacho kimezinduliwa, si kwamba kuna chama chochote kinazinduliwa kitaanza kujijenga katika eneo la magharibi mwa nchi, kwa sababu hili lilikuwa tu tawi la Ford Kenya. Kwa hivyo yote yanayofanyika ni kutangaza tu. Nikiangalia mimi nafikiri kwamba ni ule mvuto wa mwanasiasa ambaye ni mkomavu zaidi nchini Kenya kwa sasa ambaye ni Raila Odinga.
Huu mvuto kwa Mkenya wa kawaida anawekwa sehemu gani? Manake ndio tunaangazia hapa ile asasi ambayo ni chama ambacho kitakuwa labda kinawakilisha sehemu ama kinawakilisha watu fulani kutokamana na sera zake ambazo zitakuja nazo. Huu mvuto unakwenda sambamba na mwananchi?
In fact, kabla jamaa zangu wachangie, niongeze tu kwamba ukiangalia hata linatajwa kuwa kongamano la wajumbe, lakini wajumbe walitoka wapi? Ni wajumbe kutoka wapi? Kwa sababu chama hichi haki kimesajiliwa, alafu mtu anayekisajili kumbuka ni waziri katika serikali. Kuna jina la waziri limetajwa pale, alafu tunaambiwa kuna wajumbe. Wajumbe walitoka wapi? Kwa hivyo ni hakiwakilishi watu wa mashinani wapiga kura. Ni ushawishi tu wa kisiasa na mbinu za kisiasa ambazo zimetoka kwa watu wawili. Mmoja ni kiongozi wa nchi Rais Uhuru Kenyatta, alafu na mwanasiasa mkomavu zaidi nchini Kenya Raila Odinga.
Raila Amolo Odinga. Charles, naja kwako kwa sababu huu mvuto ambao umezungumziwa unaenda sambamba na kile ambacho labda raia anataka kuona, kwa sababu ni msimu ule ambao unaofika kwamba vyama vinakuwa kama maboti, yakishavusha inakuwa sanigogo kwisha baada ya uchaguzi.
Ningesema kuwa Wakenya wengi sana wanajipata kwenye vyama, hawachagui, wanajipata tu. Ukiwa umetoka eneo la Western hapo Bukusu, unasema ni mtu wa Ford Kenya, lakini ukimuuliza chama ni maadili gani yako kwenye hiyo chama, hawajui. Kwa hivyo wanasiasa wamejua kuwa Wakenya wengi hawajui maadili ya chama, hawafuatilii maadili ya chama. Kwa hivyo mahali walipo wao wanasema tu, chama ni yetu, ni mpya imekuja, wanakusanya watu 10 ama 15, wana ushawishi mkubwa, so wanaenda vijijini. Watapata watu angalau 1,000 2,000 ambao watabadilika. Lakini wajua kiongozi wa nchi na Raila Odinga wanataka kuonyesha ushawishi wao, na ushawishi wao hawezi onyesha kwenye chama la Ford Kenya, kwa sababu chama cha Ford Kenya inaonekana Wetangula ana azma yake, anafuata njia yake pekee yake. Lakini wananchi kwa hasa Kenya mzima hakuna mtu ambaye ukimuuliza wewe ni mwanachama wa hichi chama, hawapo, hawana kadi, hawabebi kadi ya chama yoyote. Wengi wao wanatafuta hela na ushawishi tu.
Kwenye swala la ushawishi, Wandera, karibu sana.
Asante.
Kwenye swala la ushawishi, ni chama ambacho kama alivyosema Nyongesa ndio kimeanzishwa saa hizi. Cha kushangaza ni kwamba kuna wajumbe mle ndani. Hatujui ni mkakati gani ulichukuliwa kufanya uchaguzi ama kuwateua watu kama hawa na kadhalika. Na samahani sana mtazamaji mnaposema kwamba vyama sasa vinakuwa ni kama maboti tu yanatumiwa kuvusha na kadhalika.
Yeah, kabisa.
Huu ushawishi tunaozungumzia vipi tunaulinganisha na mwananchi?
Kwanza Hapo nyuma pamekuwa na sakata jinsi vyama vya kisiasa nchini Kenya vinavyowasajili wanachama. Yaani mtu anajikuta tu kwenye sajili. Wengi wamelia mitandaoni, nimesajiliwa kwa chama ambacho mimi sijawahi kuweka data yangu kwamba mimi ni mwanachama.
Ndio. Ndio.
Sasa labda hawa wajumbe tunaozungumzia wengi waliingia namna hivyo. Lakini kwa mtazamo wangu, na ni njia mojawapo wanayotumia wanasiasa wakishajua kwamba kuna umaarufu fulani wa mtu katika eneo fulani, wanajaribu kutafuta vyama vidogo vidogo kuyumbisha na kuyeyusha ule umaarufu wake. Kwa hivyo kuwapo kwa chama hiki ambacho kinatajwa kwamba kimesajiliwa nchini Kenya mwezi wa 5, nafikiri ni kujaribu kuyeyusha ule umaarufu ambao upo wa wale vinara wa magharibi ya Kenya, na vile vile kuonekana kwamba sasa jamii ya magharibi ya Kenya sasa ina mwingiliano na Azimio la Umoja la Raila Odinga. Kwa hivyo hata si huko pekee, kuna maeneo mengine ambayo labda kama mashariki ya Kenya utakuta kwamba pia kutakuwa na vyama vidogo vidogo vinavyotumika. Kwa hivyo hilo sifikiri litakomea hapo.
Nakumbuka marehemu Kalonzo, na si Kalonzo kumradhi, marehemu aliyekuwa mbunge katika eneo la Kibwezi kule alilia sana wakati mmoja, wakati vyama vilikuwa vinafungwa kwenye wakati wa Jubilee wanaelekea kwenye uchaguzi wa 2017. Je, tunatarajia pia kuwepo na malalamishi kama haya? Manake itafika wakati itabidi sasa vifungwe hivi vyama, kuwe na muungano. Kulingana na historia ya Kenya, hatuwezi kupitisha chama kimoja tu kiwe ndio kitakupitisha kwenye uchaguzi bila kuleta vyama wengine na kuwa na muungano. Tunatarajia vitu kama hivi. Na marehemu Kalembe Ndile.
Kuna ndugu Manzu, juma hili nafikiri, sio juma hili, karibu majuma matatu ambayo yamekwisha, kuna mpango tayari upo wa kurekebisha ile sheria ya vyama. Na nafikiri nchi imejifunza tangu kuwepo lile swala la vyama kuja pamoja tangu Jubilee ungane halafu muungano wa NASA. Sasa nafikiri wale wenye nguvu kabisa wanatafuta njia kuhakikisha kwamba labda vyama hivi vinavyojengwa kwa sasa vipate kukubaliwa kwa namna fulani, kwa sababu kitu ambacho kimekuwa kikiharibu, kwa mfano kilichovunja NASA wakati vyama vingine vilishiriki pamoja, ni kwamba kukiwa na ule mfuko wa pesa ambazo
Vyama
za vyama, kugawana hizo pesa kumeleta shida, na ndivyo NASA ilivunjika.
NASA.
Kwa hivyo kwa sasa nafikiri kuna njia ya kutafuta kuweza kuvisetiri vile vyama katika miungano ambavyo vitaingia. Kwa hivyo hata unavyoona DAP inavyoanzishwa, Azimio pia wakati mmoja, na kumbuka pia kuna wakati ODM ilitutangazia kwamba itawahoji watu ambao wangependa kupata tiketi, na hilo halikutendeka, na kumaanisha kwamba bila shaka ODM haijakamilisha ile shughuli, na tunavyojua kwamba mtu mwenye tiketi ya ODM kawaida huwa ni Raila Odinga. Kwa hivyo kule pia kumetokea kimya, hawajatutangazia nani ataweza kugombea ile tiketi ya ODM. La sasa tunaona baba hakusema lolote, sasa tunamuona yuko katika Azimio, na kuna uwezekano kwamba kuzinduliwe labda muungano mwingine ambao huenda ukaitwa Azimio. Lakini sasa vyama vipya kama DAP, waona siasa, ukumbi wa siasa unavyoingia joto hili la kina DAP na Azimio. Katika upande wa sheria pia kuna ile nitaita njama tu ile ya kuweza kurekebisha ile sheria ya vyama vya siasa ili kuweza kuvisetiri vyama ambavyo vitaweza kujiunga na labda muungano huu wa Azimio unaojengwa kwa sasa.
Sheria. Kwenye hilo swala la vyama vya siasa, Charles, msajili wa vyama vya siasa hapa, kama wanahabari, nafikiri jukumu letu pia ni kwenda kuwauliza hawa ni kazi gani wanaofanya kuhakikisha kwamba hivi vyama vinavyobuniwa ni vyama ambavyo vina misingi ambayo inahitajika, vina sera ambayo kidogo tunasema inakwenda sambamba na kile ambacho kinachohitajika kwa mwananchi.
Yes.
Kwa hivi swala hili la huyu msajili wa vyama ana jukumu gani kuhakikisha kwamba hivi vyama vinafaa viendane na namna mikataba yao iko, kama ni sera na kadhalika?
Wajua, kwa muda mrefu msajili wa vyama za kisiasa hajakuwa akifuatilia maadili yoyote. Tunasema ni kama stool ya serikali. Ye kazi yake tu ni vile serikali itamwambia Manzu ameanzisha chama kisajili, kina watu wa office bearer 6 7 kinasajiliwa. Kwa hivyo waangalii sera za chama, hata ikiwa waangalii representation imetoka, wanachama wametoka wapi.
Wanachama.
Ndio unaona for example ukiangalia ANC Party leader ni Mluya, presidential candidate ni Mluya na wanasema ni national party. Waona? Kwa hivyo msajili wa vyama wakilishi halipo.
Swala la uwakilishi halipo sawa.
Kwa hivyo kama wangekuwa natumia, wangeangalia kanuni na utaratibu unaofaa, basi tungesema okay, hii chama yote inasajiliwa lazima ionyeshe mfano bora kwa Wakenya, la ni chama la kitaifa. Kwa hivyo vyama vingi si vyama vya kitaifa, kwa sababu msajili hajali kama ni ya kitaifa ama ni ya kijamii ama ni ya mtu binafsi, kwa sababu watu wengi wana vyama kwenye briefcase tu wanatembea nazo.
Unanikumbusha mwaka 2017 pale pia, wakati ule ule kuna baadhi ya viongozi walijitokeza na vyama, unakuta tu vyama vinatokea tu vinawekwa vinaunganishwa kwenye Jubilee.
Yeah, briefcase. Yeah.
Unajiuliza kwani hivi vimetokea wapi?
Hamna, hawaopo
Wanachama wake wako wapi? Uwakilishi wake wako wapi? Wakati inapofahamika kwamba uwakilishi ni sharti uwepo katika baadhi ya kaunti hapa nchini. DAP-K imeingia nao, endelea na hoja yako.
Ndio maana lakini katika msingi ya kidemokrasia nchini Kenya, demokrasia ya vyama vingi, kutakuwa na vyama vingi, lakini unapoangalia mkakati anaotumia naibu rais wa Kenya William Ruto ni mkakati ambao chama cha Jubilee kilitumia kumvusha Kenyatta, Rais Kenyatta kuwa rais. Yaani tufunganye hivi vyama vingine vyote vidogo vidogo tuweke pamoja.
vidogo
Kuna makubaliano
Sasa makubaliano baina ya vyama vyenyewe, lakini tatizo lilopo ni hili linalotukia kwa chama tawala Jubilee, kwamba kuna vile vyama vingine ambavyo labda vinahisi kwamba vinatengwa kama UDA ambacho wanasema kimekuwa ndani ya serikali sehemu ya makubaliano yaliyokuwapo. Kwa hivyo sasa wengi wanaanza kuona kwamba kufunganya funganya vyama vidogo vidogo kuviweka jinsi anavyotaka naibu rais William Ruto, labda kikiumana huko mbele labda hawatakuwa na pa kukimbilia. Ndio maana sasa unakuta hivi vyama vingine hiki cha aliyekuwa waziri wa kilimo Kiunjuri,
vimevunjwa.
Kiunjuri
na vile vile cha hiki cha Moses Kuria, wanasema hapana, hapana, kama
Kuria
wanajitokeza kivyao, ndio, na ndio maana Moses Kuria akaamua kusimamisha watu wake.
unatuhitaji sisi tutakuja na vyama vyetu.
Meru kuna uchaguzi mdogo unaendelea kule ambako pia ana mtu wake kwa sasa.
Bila shaka.
Ndugu Mbanzu, kuongezea katika hilo la ndugu Kennedy ni kwamba naibu rais anavyoendeleza hii ajenda kwamba awe na chama kimoja kiwe na mvuto, anatumia ile mbinu ya Jubilee.
Naam,
Lakini nafikiri kile ambacho hajakiona ni kwamba juu kabisa katika ile ngazi ya hawa wanasiasa wakuu wawili Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ukiona namna hiyo sheria ya vyama inavyoandaliwa ni kwamba itatoa nafasi kwa vyama kuingia katika muungano bila kuwa na fikra za kuondoka. Kwa hivyo kidogo ni kana kwamba wanajaribu kukata miguu yale mawazo ya naibu rais William Ruto ambaye bado angali anatumia ile mbinu ya Jubilee ya kuja pamoja kuanzia mwaka 2012 alafu 2016 wakaunda sasa chama cha Jubilee, si muungano sasa. Lakini sasa hilo wazo ni kana kwamba hawa wawili Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta wanaondoka pale, wanasonga mbele kurejelea katika muungano. Sasa kuwe na sheria ambayo itaruhusu miungano, alafu huo muungano, chama kikuu katika huo muungano, katika muungano kawaida huwa na chama kimoja ambacho kina nguvu zaidi. Ni kama katika NASA ODM ilikuwa na nguvu zaidi.
nguvu zaidi.
Kwa hivyo fedha ambazo zitakuwa zinatolewa katika mfuko wa vyama zikija katika chama kikuu, sasa hii sheria itaruhusu kwamba labda kuwe na ile roho ya kuvigawa vyama vingine ambavyo vitakuwa na uwakilishi bungeni. Kwa hivyo bado kwa sasa kuna ngoma imechezwa tayari kupitia sheria kuandaliwa, ambapo sasa inampeleka ndugu Ruto kuwa anacheza mtihani ambao labda mchezo ambao labda umepitwa na wakati. Kufikia mwezi Februari tunaweza kuwa na sheria ambayo ni tofauti, itaruhusu miungano, alafu chama kikuu katika muungano kiweze kikipata fedha labda kiwe zinakula pamoja na vyama vidogo vidogo.
Vidogo
Huu ni uhuni, huu ni uhuni katika siasa sasa.
Kwa hivyo ni kufungua.
Lakini tuje kwenye DAP Kenya ambayo ndio ilizinduliwa jana. Hatima yake ni ipi katika sehemu ambayo bila shaka wengi wa Kenya wanasema hiki ni chama cha sehemu fulani, wakati ambapo baadhi ya viongozi wake ni wale ambao walikihama chama cha Ford Kenya.
ndo Ford Kenya.
Charles.
Wajua, ukiangalia mvutano kati ya Eseli Simiyu, Wafula Wamunyinyi na Walijaribu kumpokonya Wetangula chama cha Ford Kenya, na ilikuwa inaonekana kuwa kuna wale tunaita state operatives ambao walikuwa wanawasukuma wachukue hicho chama ili wailete kwa upande wa Raila.
Tangu la chama ndio.
Na wajua eneo la magharibi haswa Bungoma ina wapiga kura wengi sana ambao tunaita in Kiingereza homogeneous.
Fuasi
Wakikupigia kura ni around karibu 700,000. So wanataka wapate numbers hata kama ni kidogo. Wetangula tunaangalia kwa wakati huu watu wanaulizana Ford Kenya ana wabunge wangapi? Tunaona wabunge wale walikuwa wanasemekana wake amebaki na Wafula Chris Wamalwa na hata Majimbo Kalasinga nasikia yuko ametoka.
Chris Wamalwa ametoka
Kwa hivyo yeye ni party leader ambaye ana kiti kimoja, ndugu yake ni chama cha ODM hapa Nairobi.
ODM hapa Nairobi.
Kwa hivyo hata ndugu wa nyumbani hayuko kwenye chama chake. Kwa hivyo inaonekana kuandaliwa kwa hiki chama ni kumkata Wetangula miguu tu, ili aonekana kuwa hana ushawishi eneo hilo. Wabunge wamekihama chama chake, MCAs wamekihama chama chake. Kwa hivyo anaonekana ni mtu binafsi tu.
Wandera,
Anavyosema ni kweli kwamba hivi ni vyama ambavyo vinatumiwa katika zile njama za tunaoita big boys kwa Kiingereza, kusambaratisha, unasambaratisha huyu ili walete wale unawalenga kwako.
fuasi ndio
Na magharibi ya Kenya ni mojawapo wa sehemu za Kenya ambazo mara nyingi watu hupiga, hapa Kenya wanasema six piece. Kwa mfano kama ni chama cha ODM wanapiga kuanzia
rais mpaka mwakilishi wa wadi
rais mpaka chini kwa wadi. Kwa hivyo labda hicho ndicho wanachokitaka, manake vile vile pia iwapo utakuwa katika bunge na hauna wabunge ama kwenye le bunge la sehemu za majimbo na hauna nambari inayokusaidia itakuwa vigumu. Lakini tunachokijua Manzu kwamba katika demokrasia hii ya Kenya vyama vingi vile vile ni kwamba vyama hivi mara nyingi uchaguzi vinabadilika badilika baada ya uchaguzi. Kwa hivyo mimi na wewe bila shaka tunafahamu labda katika mawazo ya nyuma kwamba baada ya mwaka 2022 labda hiki DAP hakitakuwepo.
Itakuwepo.
hakitakuwepo.
Yeah.
Kabla kwenda kwenye mapumziko, yani hatma ya Ford Kenya, wakati ambapo DAP-K pia imeingia.
Ndugu Manzu, DAP hiki chama sidhani kwamba hata ni chama, ni chombo tu ambacho kimetangazwa kwa sasa alivyosema Kennedy, na utatupo hapa tutakuwa tunafuatilia hizi habari ndugu Manzu, hapa katika chumba cha habari utakuta tu kwamba DAP ama DAP kimezinduliwa tu kwa lengo fulani, kwa sababu ukiangalia hata uwezo na namna mitizamo ya watu ambao wametajwa kuwa viongozi, kwa mfano mbunge yule wa
Milili.
Bungoma mjini, kuna Kanduyi ambaye ni Wafula wa Mnyinyi, mtizamo wake licha ya kwamba anajua kuzungumza vizuri na ana hasira nzuri ya kuweza kuongoza, lakini mtizamo wake sidhani kama unaweza kwenda mbali na Bungoma.
Munyinyi
Kwa hivyo mtu aliyepewa hata kiti hicho tayari ukimtizama unajua tu kwamba, alafu labda katibu ndio hata ukimsikiza kwenye bunge, katibu Eseli Simiyu ni mtu mwenye mitizamo mizuri, na kwa hivyo ilikuwa lengo tu la kuchukua kura, kuweza kunasa zile kura. Wanasiasa wakuu nchini kabisa, ngazi za juu kabisa, Raila na Rais, ni njia ya kunasa kura za eneo hilo eneo la Bungoma, kwa sababu huwa kuna vichwa vya kutatiza hapo sana. Usipoweza kuwaweka katika jungu moja ni vigumu kuwanasa. Kwa hivyo ni chama kimezuiliwa kumpokonya nafasi yule Moses Wetangula, alafu ikishamalizika uchaguzi ukishakwisha, DAP nafikiri naipatia miezi 6 hivi hutaisikia tena ndugu Manzu.
Wetangula. Mtazamo hiyo inatolewa hapa na wahariri wenzangu kuhusiana na kubuniwa kwa hivi vyama. Ndio awali tulisema kwamba ni msimu wake, na kwenda hapa mpaka Februari utakuta mambo mingi yanayotokea tokea yanakuwa ni maboti, samahani, yanakuwa ni maboti tu, maanake akishavusha kama anavyoelezea ni kwamba baadhi ya vyama hufifia kabisa. Leo ukijiuliza kile chama cha Tip Tip kipo wapi, ni Mojawapo ya vyama ambavyo vilimezwa wakati Jubilee ilivyokuja ikawachukua pamoja na kusonga mbele kuja kubuni serikali mpya, jambo ambalo lilipelekea kiongozi wake wakati ule marehemu yule Kalembe Ndile kupiga kelele na kusema kwamba walihujumiwa kwa namna moja au nyingine. Hizi ni hoja za wahariri, mtazamaji, tukiangazia matukio ambayo tulikuwa nayo. Tunakwenda kwenye mapumziko, tutakaporejea basi aise tunaingia katika uwanja wa Kasarani. Kuna mambo mengi nilishuhudia pale wakati tukiwa katika lile Azimio la Umoja, na ni baadhi ya mambo ambayo pia tulikuwa tunawasiliana na baadhi ya wahariri hapa kuhusiana na kile ambacho kilichojiri. Sura mpya kabisa ni kana kwamba ilikuwa inatolewa ya kiongozi wa ODM kwa taifa, licha ya kwamba mama mwenyewe ambaye ni mkewe Bi Ida Odinga alisema tayari huyu nishawapa. Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.